Hello guys, mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Matumaini yangu ni mzima wa afya. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumeweza kukutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na BABA LEVO, Diamond Platnumz na Harmonize. Baba Levo bana ameamua kumwombea msamaha, ameamua kumwombea msamaha Harmonize kwa Diamond Platnumz. Siku ya jana kule Songea kulikuwa kuna VIP party na Baba Levo aliweza kuimba nyimbo yake ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz ambayo inaenda kwa jina la Ame. Baada ya kuperform nyimbo hiyo akiwa na Diamond Platnumz, ameamua kumwombea msamaha Harmonize, akimwambia Diamond Platnumz amsamehe kwa sababu Baba wa mbinguni ambaye ni Mwenyezi Mungu huwa anasamehe, na nyimbo yenyewe ni ya kuomba msamaha. Moja ya video ambayo kila mmoja amekuja akaandika maoni yake kuhusiana na tukio hili la Baba Levo kumwombea msamaha Harmonize. Hebu tumsikilize Baba Levo amezungumza nini na amemwombea msamaha Harmonize.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea. Tumeshamsamehe hata wewe Konde Boy mwenyewe, msamehe bwana. Forgive him, msamehe, ni kijana wako, ume mtoto wa msamehe. Thank you. Oh, thank you, Baba. Songea.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hii, video ambayo imeenda viral sana. Baba Levo amemwombea msamaha Harmonize kwa Diamond Platnumz. Sasa maoni yamekuwa ni mengi, kila mmoja ameandika maoni yake, wengine wakihoji kama huyu hapa akisema kwamba kwa kosa gani sasa, katika emoji za kulia. Diamond anajiona Mungu mtu jamani, kwa kosa gani ambalo Harmonize amelifanya kwa Diamond mpaka Baba Levo amwombee msamaha? Wengine wakisema ni kiki, lakini huyu hapa akasema kwamba kwani Insta umeingia juzi, makosa ni mengi sana. Unaambiwa kwani wewe Insta umeingia juzi au jana? Kwa sababu makosa watu wanayajua, makosa watu wanasema ni mengi sana. Ni kosa lipi hilo jamani? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanajua kutengeneza gumzo mtandaoni, Facebook izidi kupaa. Unaambiwa wanajua kutengeneza gumzo mtandaoni ili show yao izidi kupaa na kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema Baba Levo kelele nyingi, lakini mbwembwe dheni hakuna kitu jamani. Kwenye maisha tusameheane tu kwa sababu sisi tulisamehewa na Mwenyezi Mungu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo sio sala, hiyo ni sala ya Muheza. Unaambiwa hiyo ni sala ya huko kwenu Muheza tu. Lakini sala kama hizi achaneni nazo kabisa. Sala kama hizi achaneni nazo kabisa. Mungu sio wa kufanyiwa mizaa mizaa ili kujifurahisha na kutaka kusikilizwa. Unaambiwa mambo mengine kejeli kwa Mwenyezi Mungu. Wadau wanashauri kuhusiana na wimbo huu wa Baba Levo. Naambiwa mizaa sio kitu kizuri kwa Mwenyezi Mungu. Mizaa sio jambo jema sana. Kwa hiyo vitu kama hivi inapaswa waachane navyo kwa sababu ni vitu ambavyo huenda vinamkera Mwenyezi Mungu, kwa mujibu wa komenti hii ambayo mdau mmoja ameweza kuikomenti akasema kwamba vitu kama hivi sio vya kuviletea mzaa mzaa. Kitu Mwenyezi Mungu sio mtu wa kumletea mzaa mzaa. Kwa hiyo tuachane navyo kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amemtoa nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, asamehewe kwa lipi? Harmonize ana makosa gani? Kujitafuta mtu akikua akatoka kwao kwenda kutafuta maisha huko ughaibuni, akipata akawa na mafanikio kidogo, kwa hiyo aje amuombe msamaha baba yake kwa kutoka nyumbani kwenda kutafuta maisha. Kweli hili inakuwa ni jambo gumu sana. Imagine mtu unatoka kwenu unaenda kutafuta maisha alafu Umetoka hata kama ni kwa amani, kwa mikwaruzo kidogo, lakini uende kutafuta maisha huko ugaibuni, ujipate kidogo, ujiombe msamaha kweli. Kwani mwanetu Harmonize kakosea nini jamani? Huyu hapa mdau akauliza, kwani Harmonize amekosea nini? Haya sasa mambo ni ya kumuuliza Baba Levo ambaye amemwombea msamaha, nani? Harmonize. Lakini huyu hapa Baba Levo ameamua kutembea na upepo, bila Harmonize hawawezi kutoboa. Unaambiwa baba wa Levo anatembea na upepo, bila Harmonize hamna kutoboa jamani. Kwa kweli maoni yamekuwa ni mengi, kila mmoja amezungumza la kwake, nawe nakusihi andika maoni yako hapo chini. Lakini kama haitoshi, usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante sana wewe ndio kufuatilia Safi Online.